Uhai Festival 2019. Tuna sababu na wewe.
Usikate tamaa, ng'ang'ana na wewe, kuna mlango wako wa kutokea. Kuna wengine watatoka VIP, kuna wengine tutatokea mlango mkubwa, kuna wengine tutatokea wa dharura, lakini tutakutana nje. Tutakutana nje. Usikate tamaa. Kikubwa jitume, fanya kazi, uwe na discipline. Mimi nikikosa mshahara nitakufa. Sasa wewe nikwambie kwa taarifa yako, mshahara haujawahi kumtajirisha mtu duniani kamwe. Mshahara upo kuondoa njaa nyumbani. Basi wafanyakazi si wengi mko hapa. Hebu niambie, mshahara uliwahi kukutoa? Uliwahi kuona mtu ananunua gari kwa mshahara? Uliwahi kuona mtu anajenga nyumba kwa mshahara? Ndio maana ilibidi wafanyakazi wajiongeze kwamba jamani, na mikopo iwepo, ili angalau anakusanya, anatununua tumatofali, analipa mkopo, anakusanya, anaweka tumabati, ana mkopo, anakusanya, analipa kagari. Lakini mshahara wa kukinga hii ulipo milioni ngapi? Ukiona mtu ni mfanyakazi na ni tajiri, kuna kitu zaidi ya hapo. Kuna biashara. Naongea na wasomi wenzangu mko hapa. Mshahara hujawahi kumtajirisha mtu kamwe. Kinachomtajirisha mtu ndio maana unakuta mtu ana kakazi kake kafungua na kaduka. Ili kale kamshahara kanaongeza huko, kanazalisha zalisha zalisha. Ana mashamba huku, ana kamradi kakufuga kuku, ana kanini. Ukitegemea dirishani utakufa masikini na viatu vitakaa upande. Kwa sababu hao watoto wanataka kusoma. Fikiria wewe unalipwa milioni 1, mtoto wako umempeleka shule milioni 1,700,000. Huyu mwingine naye milioni 1 sio na ngapi. Ukiugawa mshahara hautoshi. Unafanyaje? Ndio maana kama mfanyakazi uko hapa hujiongezi, wewe bado hujaenda shule. Umepita shuleni, lakini shule haikubaki kichwani. Lazima una kitu cha kujiongeza. Fuga kuku, fungua hiki, shughulika na hiki, ili ujiongeze. Vinginevyo serikalini lazima uwe mwizi. Maana mtoto anadaiwa ada, kamshahara kako hakatoshi. Kuna pesa za yatima. Si utaamua kujiua uwe yatima. Wewe ni mkurugenzi, unakwambia ukachimbe visima sio Kibaha. Si unaamua kujichimba mwenyewe ili mtoto asome. Amesema usimamie chumba cha madarasa. Si unaamua kugawa hapo hapo ndio watu hao wanachakachua. Kwa hiyo inajengwa darasa na nyumba yake. Ndio unakuta darasa limechakachuliwa na nyumba yake inaenda. Lazima uwe mwizi. Mwisho utajenga nyumba itakuwa inakuhukumu. Kitu ukiangalia na juu mabati unakumbuka watoto yatima ulichakachua. Unaangalia madirisha unakumbuka visima ulichakachua. Ukiangalia viti unakumbuka msaada wa nini ulichakachua. Kwa hiyo unajikuta ni mwizi anayeishi kwenye nyumba ya uwizi. Unatamani kufanya maombi, nyumba inakusuta. Unataka kusema baba, nakanyaga nguvu za giza, nguvu za giza sasa. Nguvu zipi? Kama zile za wezi wa hela au? Haleluya. Haleluya. Usipotee kwenye point. Kwa hiyo mabinti anafika mahali anafikiri, anasema Mungu nisaidie, maana wangu yuko chuoni, si nani. Kumbe kule chuo na kwenyewe umepanga mabinti za watu wako watatu. Mpaka wengine umeamua na kuwasomesha. Ili vijana kuna wakati sio akili zenu zinakuwa ziko wapi? Unasomesha mchumba. Hivi mnakuwa mmerogwa na nani? Aliyewaambia mchumba ni mke nani? Mchumba.
Uhai Festival 2019. Tuna sababu na wewe.